TanashaDonna, unakumbuka kwamba anasherehekea siku yake ama kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa leo tarehe 7 ya mwezi wa 7. And of course kama tulivyozungumza kwenye story iliyopita, mwaka huu imekuwa tofauti na mwaka jana ilivyokuwa. Sasa yeye mwenyewe by the way aliandaa budget kabisa, that's why aliweka utaratibu mzuri wa kupiga picha nyingi sana ambazo ataziposti leo kwenye siku yake ya kuzaliwa. And of course hizo picha ambazo unazitazama hapo ni picha ambazo ameziweka na zimepigwa maalum kwa ajili ya birthday, au vipi? Sasa kuna moja ya post ameandika, I decided to do something I have never done before and go with Arabic or Indian theme for my birthday. Huge thanks to all the ones that came together to make this happen for me. Felt like a true goddess. Akimaanisha kwamba nimeamua kutokelezea ama kuwa na muonekano wa Kiarabu au Kihindi, kitu ambacho sijawahi kukifanya hapo kabla. Asante kwa wote ambao wamefanikisha jambo hili kutokea. Najihisi kama goddess. Goddess ni zaidi ya malkia. So ndio kitu ambacho anakihisi hapa Tanasha kwamba yeye anajihisi kuwa ni zaidi ya malkia baada ya kuweza kufanikisha zoezi hili la kupiga picha hizi kali kwenye siku yake kubwa kabisa ama kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Akaja kuongeza post kadhaa, lakini kuna hii ya mwisho ambayo ndio imezua maswali mengi sana. Of course inawezekana akawa ameandika for fun, lakini watu wengi wanajiuliza anakumbuka nini baada ya kuandika kitu kama hiki. Ameweka picha hii alafu akaandika all about that self love, thought I would marry myself on my birthday. Mrs. Aisha says thank you for all the birthday wishes, feel so blessed. Thank you Allah for another year. Now watch and enjoy cause it's about to get wild. Alafu akacheka. So anachokimaanisha hapa anasema kwamba ni kama anajipenda mwenyewe na alikuwa anapanga KUJIOA, alikuwa anafikiria KUJIOA mwenyewe kwenye birthday yake ama kwenye siku yake hii ya kuzaliwa. Yaani ni Tanasha anajioa mwenyewe. Chemical aliimba ule wimbo anasema anataka KUJIOA. Yeah, nitajioa. So akajipa kabisa AKA hapa ya Mrs. Aisha. Ina maana kama ingejioa mwenyewe angekuwa anajiita Mrs. Aisha. Anyways, lakini mwisho wa siku hapa chini amemalizia kwa kuandika I mean kwa kuwashukuru wale wote ambao wamemtakia kila laheri kwenye siku yake hii ya kuzaliwa. Sasa anaandika hiki kitu akikumbuka kwamba mwaka jana kwenye 707 ndo mwaka ambao pengine alipata matumaini ya kuolewa. Unanipata vizuri? Kutokana na kile ambacho kilitokea, maneno ambayo Diamond aliongea pale na nini. So watu wengi waliopita hapa kwenye hii posti wametafsiri kwamba pengine Tanasha anaandika hiki akijaribu kukumbuka yale yote ambayo yalitokea kwenye tarehe na mwezi kama wa leo mwaka wa jana.
Yeah, ni kweli. Na unajua siku ile mwaka jana tarehe kama ya leo, watu wengi ilivyofika mchana kuelekea usiku walihisi kabisa pengine inawezekana usiku wa leo Tanasha akavalishwa pete, umeona. Lakini pia usiku huu pengine Diamond ataongea kuhusu ndoa yeye na Tanasha. Kwa hiyo mashabiki wengi walikuwa na mitazamo hiyo, na naamini hata yeye unajua mara nyingi mwanaume akiwa ana mpango labda wa kukuvalisha pete inakuwa ni kama surprise, umeona? Waga akwambia na kushtukiza tu, hasa ikiwa labda ni katika sherehe ya kuzaliwa au ni sherehe fulani, akiamua tu labda kukuvalisha pete inakuwa ni kama chafya, inakuja yani bila wewe mwenyewe kutegemea. Kwa hiyo kama unavyosema ni kweli, nafikiri hata yeye pia Tanasha siku hiyo alihisi inawezekana leo nikavalishwa pete au mpenzi wangu akazungumzia issue ya ndoa, lakini haikuwa hivyo. Leo kwenye siku kama hii, yani mwezi ule ule na tarehe ile ile, tukio lile lile, anaongea kwamba atajioa mwenyewe, alafu anajiita kama angejioa ingekuwa ni Mrs. nani, Aisha, Bi Aisha huyo. Umeona? Kwa hiyo lazima watu wahisi kwamba kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni kuna tetesi za yeye kuvalishwa pete, kuolewa, haikutokea, na mwaka huu mwezi huu mwezi huo huo tarehe hiyo hiyo anaandika haya, lazima kidogo ulinganishe matukio. Umeona kama kuna mfano fulani hivi.
Sawa, anyway, tuambie una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Tanasha. Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.